Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu yawmin tala'at alayhi shams, bora ya siku ambayo jua limechomoza juu yake, yaumul jum'a, ni siku ya Ijumaa. Kisha akatoa sababu ya ubora wa siku hii ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa ameumbwa Nabii Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani yake siku hii ya Ijumaa aliingizwa katika pepo ya Allah. Wa fihi ukhrija minha, na ndani ya siku hii ya Ijumaa alitolewa Nabii Adam na mama Hawa kutoka katika pepo ya Allah azza wa jalla. Wa fihi tiba alayhi, na ndani ya siku ya Ijumaa Allah alimsamehe yale makosa ambayo aliyafanya ndani ya janna aliyosababishiwa na shaitani rajim Iblis la'natullahi alayhi. Wa fihi mata, na ndani ya siku ya Ijumaa hii Nabii Adam alikufa ndani yake. Wa fihi taqumu saatu, na ndani ya siku ya Ijumaa kitasimama kiyama. Wama min dabbatin, na hakuna chochote chenye kutembea juu ya mgongo wa ardhi, illa wahiya yaumul jum'ati musigha, isipokuwa hicho chenye kutembea katika mgongo wa ardhi siku ya Ijumaa ni chenye kutega sikio, ni chenye kutaka kusikia. Hatta tatlua ash-shamsu shafaqatan min as-saa, mpaka jua linapochomoza ndo kinaondosha sikio lake kwa kuogopea kiyama, kwa sababu kiyama kinatokea siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kile kile kinachotembea katika ardhi kinatega sikio. Je, kutapigwa ule ukelele baragumu la siku ya kiyama au halitapigwa? Mpaka jua linapochomoza ndo kinaendelea na harakati nyingine kiumbe hicho. Illa ibn Adama, isipokuwa wana Adam, wao hawategi sikio kusikiliza kiyama kutokea kwake. Wa fihi saa, na ndani ya Ijumaa kuna wakati ambao la yusadifuha mu'minun, hatorandana nao, hatoendana nao na kuwafikiana nao mu'min. Wa huwa qa'imun yusalli, hali ya kuwa yeye amesimama ni mwenye kuswali. Fayasalu Allah fiha, akamwomba Allah katika wakati huo shay'an, jambo lolote, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah atampa mtu huyo muumini huyo jambo lake hilo analomuomba. Hii hadithi imekuja kwa Qayyim akiwa yeye ni mwenye kuswali, akiwa ni mwenye kumwomba Allah azza wa jalla. Na katika hadithi nyingine imekuja ala al-itlaq kwamba ndani ya siku ya Ijumaa kuna wakati ambao Allah hatoombwa na mja wake isipokuwa Allah atamjibu maombi hayo ambayo anamuomba. Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika Zadul Ma'ad anasema ni baada salati al-asr, wakati huu ni baada ya swala al-asr. Kadhalika akairajihisha kauli hii Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, na hadithi rawahu Muslim. Kadhalika katika ubora wa siku hii ya Ijumaa ni himizo la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamin, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, wakati patakapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, harakieni muelekee katika utajo wa Allah. Maana yake hapa kusikiliza khutba ya Ijumaa, kimbilieni katika khutba ya Ijumaa. Wadharu al-bai'a, na acheni biashara, acheni kuuza na kununua. Na imetajwa biashara kwa sababu wengi katika wanadamu nyoyo zao hufungamana na maisha. Kwa hiyo acheni jambo hili la kidunia kuelekea jambo lilokuwa bora la Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi munafahamu.
Kwa hiyo mwelekee katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhudhuria khutba ya Ijumaa kwa mapema na kwa kujiandaa kwa ajili ya kuiadhimisha siku ya Ijumaa, hususan wakati wa khutba wa Ijumaa. Na katika hili amepokea al-Imam al-Bukhari hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ightasala yawma al-jum'ah, yoyote atakayekoga siku ya Ijumaa, na kukoga huku ni kukoga kwa mwanamme, akajitia manukato, akavaa nguo yake iliyokuwa mzuri yenye kupendeza, kanzu au joho au kanzu na koti kwa ajili ya kuhudhuria Ijumaa, au kanzu na kofia au kanzu na kilemba, kwa kuiadhimisha khutba ya Ijumaa na kwa kuadhimisha siku ya Ijumaa kwamba si ni inatofautiana na siku nyingine. Thumma raha fi saati alula, kisha akafika Ijumaa, akaielekea Ijumaa katika wakati wa mwanzo. Fakaannama qarraba badanatan, kana kwamba yeye amemtoa zaka ngamia. Malipo yake ni kama yule ambaye ana zaka ya ngamia akamtoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman raha fi saati thaniya, na yule atakayekwenda Ijumaa katika wakati wa pili, fakaannama qarraba baqaratan, kana kwamba yeye amemtoa zaka ng'ombe. Manake ujira wake ni kama vile ambaye ametoa zaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na yule ambaye atakayekwenda katika wakati wa tatu kwa ajili ya kusikiliza khutba ya Ijumaa, fakaannama qarraba kabshan aqrana, kana kwamba yeye amemtoa zaka mbuzi mwenye mapembe au kondoo mwenye mapembe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni hayo. Waman raha fi saati rabi'a, na yule ambaye atakayekwenda katika wakati wa nne, fakaannama qarraba dajajatan, kana kwamba yeye amemtoa sadaka kuku akampa jirani au mwenye kuhitajia, au akamtoa kwa maskini fakiri au mjane au mwenye haja au yoyote, akajikurubisha kwa sadaka ya kuku, basi malipo yake ni hayo, yule ambaye kwamba atakayekwenda wakati wa nne. Waman raha fi saati alkhamisa, na yule ambaye atakayekwenda katika wakati wa tano, fakaannama qarraba baydatan, kana kwamba amelitoa sadaka, yani malipo yake kana kwamba ametoa sadaka yai la kuku. Fa idha kharaja al-imam, imam anapofika sasa kwa ajili ya khutba kuingia msikitini, hadarat almalaikatu yastami'una dhikra, malaika wanahudhuria pamoja na waumini mbele ya khatibu, wanasikiliza ukumbusho. Na hii adhikr manake khutba ya Ijumaa, kuonesha utukufu wa siku ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa, na watu wanahitajika wafike mapema kutokana na ujira wa haya ambayo yametajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali baadhi ya wema waliopita katika kuiadhimisha kwao Ijumaa walikuwa baada ya swala ya alfajiri hawatoki tena katika msikiti mpaka Ijumaa inapomaliza, katika masahaba, kadhalika katika tabi'un na atba'u tabi'in wa man sara sairahum, na wale ambao waliopita katika mapito yao. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi pia katika swala la ng'ombe, ngamia na kondoo, wametaja baadhi ya wanachuoni kana kwamba mtu huyu anatoa sadaka kinyume na zaka. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu, fa ahsana alwudhu'a, akafanya uzuri kujitoharisha kwa kutia udhu, thumma ata aljum'ata, kisha akaja Ijumaa, fastamaa ay alkhutbata, akaisikiliza khutba kwa ajili ya kuonyeka na kuwaidhika na kunasihika na kuongoka kwa ajili ya kujifunza jambo katika dini yake, ili alifanyie kazi. Fastamaa, akaisikiliza khutba ya Ijumaa, wa ansata, na akanyamaza. Hizi zote ni katika adabu za Ijumaa, kuingia khutba ya Ijumaa. Manake kabla ya kuja imam anatakikana mtu asome Suratul Kahfi, Akimaliza imma alete nyiradi, aseme astaghfirullah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah na nyinginezo katika adabu, au aendelee kusoma Qur'an, au atadabbur, azingatie katika jambo katika makhluqati llah, au baada ya kuingia pia khatib kwa ajili ya kuhutubu akanyamaza kwa ajili ya kusikiliza khutba ili afaidike nayo, akawa yeye hachati wala haongei wala hashughulishwi na lililokuwa sio khutba, na amekaa katika mikao ya kusikiliza khutba, ana yupo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhimisha Ijumaa yake. Mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma bainahu, atasamehewa yeye yale madhambi ambayo yako baina yake yeye, yani baina ya Ijumaa hiyo, wa baina aljum'ati al-ukhra, na baina ya Ijumaa inayofuata, kutoka Ijumaa hadi Ijumaa, manake wiki nzima. Wa ziyadatu thalathati ayamin, na anasamehewa madhambi ziada ya masiku matatu. Maana baada ya Ijumaa hadi Ijumaa, na Jumamosi na Jumapili na Jumatatu pia anasamehewa yule ambaye aliyekuja Ijumaa katika hali ambayo tumeielezea. Hadithi hii rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sahihi Muslim anasema as-salawatu al-khams, swala tano, manake kutoka swala hadi swala, yani swala tano. Waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa hadi Ijumaa, manake kutoka siku ya Ijumaa kama hii tuliyokuwa nayo hadi Ijumaa inayofuata. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhan hadi Ramadhan, mathalan Ramadhani ya mwaka uliopita hadi hiyo tunayofuata. Mukaffiratun, ni vifutio vya madhambi, lima bainahunna, kwa yale yaliyoko baina yake, baina swala hadi swala, baina Ijumaa hadi Ijumaa, baina Ramadhani hadi Ramadhani. Idha jitunibatil kabair, idha jitunibatil kabair, yanapoepukwa madhambi makubwa. Na katika riwaya idha jitanabta alkabaira, pindi mwanadamu atakapojiepusha na madhambi makubwa kama vile ushirikina, zinaa, kunywa pombe, ulevi na mfano wake, atakapojiepusha na mambo ya haramu, maasi, madhambi makubwa, anasamehewa madhambi kutoka Ijumaa hadi Ijumaa. Na kwa kule kuja kwake Ijumaa mapema na kwa hudhuria mapema siku ya Ijumaa, pia anasamehewa madhambi na anapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa ina fadhila nyingi, na katika mambo ambayo Waislamu tuko nayo kwa wingi ni kuizembea siku ya Ijumaa na kuto kufika mapema siku ya Ijumaa na kuto kuiadhimisha siku ya Ijumaa. Wema waliotangulia walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitukuza siku ya Ijumaa kama aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyoelezea juu ya kuwalea wale wakubwa na wadogo katika kuiadhimisha na kuitukuza siku hii ya Ijumaa.